Miana na mkali kutokea kwenye Bongo Movie ambaye amemweka hadharani mpenzi wake Rammy Galis.
Nani nimemweka?
Ulituandikia jana, uliposti picha wewe na mwanamke ukasema jamani, mlikuwa mnauliza shemeji yenu ndo huyo.
No, ile was just a comedy picture kwa sababu hata wewe mwenyewe umeona nilikuwa nimeinama hivi na katoto kafupi vile. Haikuwa serious. Ni mdada tu ambaye nimesoma naye sekondari, afu ni kama miaka 10 sijakutana naye. Yeah.
Lakini comment ulisoma utakuwa na diss, ah bana masuperstar bana.
Nimeona na ndio maana ibidi nika edit caption nikaandikia, jamani guys cool down. Huyu ni binti ambaye nimesoma naye, alikuwa anaitwa Tandi na tulikuwa tunamuitaga Short Chests. Alikuwa ni mwanamke mfupi lakini ana matako makubwa.
Na wengi wanasema wewe unapenda makalio, nilikuwa nasoma comment. Ni kweli wewe ni wanawake wenye makalio ndio wanaokuvutia?
Ah, hapana, labda tu kutokana na historia zangu, labda kwa watu ambao nimedate nao, kiukweli sio wembamba. Yeah.
Ukiwa na maana kwamba, hebu tukumbushe kuna wasanii gani wawili wenye makalio makubwa ambao umedate nao?
Ah, haina faida sana, wenyewe wanawajua.
Wanawajua.
Yeah.
Lakini ndo asili yako, ndo vitu vyako unavyopenda.
Kila mmoja anapenda kila ana choice zake.
Kwa nini upendi wanawake ambao wembamba hawana makalio?
Labda genetic yangu hai react vizuri kwa mwanamke mwembamba.
Unahisi ukiwa naye kuna kitu unakosa?
Basi tu labda ni kitu ambacho nakipenda mimi mwenyewe. Yeah.
Okay. Ndio maana Masogange marehemu, ndio maana nani, ndio maana nani.
Nani tena?
Sawa, tofauti na hilo, tumekuwa umezama mtinga mkali nini, maisha mazuri, umebadilisha gari.
Yeah, Mungu anabariki.
Hongera.
Asante sana.
Ni hizi filamu unazoshoot hivi sasa za kwenye series zinazoruka kwenye TV.
Of course ni sehemu ya uchumi wangu.
Safi. Inagonga milioni ngapi?
40.
Milioni 40 za Kitanzania.
Yeah.
Ni gari aina gani?
Ni Toyota Crown 2014.
2014.
Yeah.
Eh bana, tunaojua magari tunaingia sasa hivi mtandaoni. Toyota Crown 2014 shilingi milioni 40 za Kitanzania. Rammy ametoa kutoka kwenye ile kazi yake anayofanya ya tasnia ya filamu akaweza kununua ndinga hiyo. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Tofauti na hilo hapo, maisha binafsi kuhusiana na kazi yako, ni mtu ambaye nakuona una shoot movie mara nyingi sana usiku.
Yeah.
Mwanamke wako anaichukuliaje?
Ni changamoto. Unajua unapokuwa na kazi kama hii lazima mpenzi wako aelewe kwa sababu tayari ndo scenario ya maisha yako. Sina tofauti sana na dereva ambaye anaendesha lori anasafiri miezi 3 kwenda Kongo na anamwacha mke wake nyumbani. Afadhali yangu mimi narudi nyumbani ananiona hata kama ni alfajiri. Kwa kila mwanaume ana changamoto yake katika sehemu zake za kutafuta.
Unatamani siku mweke hadharani kwa sababu watu wamekuwa wakikuuliza.
Of course, when time reach and the right time comes, lazima atakuwa hadharani.
Anapenda umaarufu.
Hapendi.
Anapenda umaarufu wako.
Hapendi pia.
Anakupenda Rammy kama Rammy.
Yeah.
Okay, alichukuliaje ile caption before huja edit?
Ah, ilikuwa stress tosha. Akanitumia mabarua nini. Sasa ibidi sasa nichukue screenshot ya maongezi ya yule binti ambaye alinitumia zile picha zake ambazo alipiga na mimi, na alinielewa kwa sababu pia nilimdhihirishia mbele ya umati kwamba yule pia sio girlfriend wangu. Yeah.
Okay, safi bana, sisi tukukaribisha ndani lakini shukran pia.
Asante sana.